Ni shamra shamra ama mikwara kuelekea Simba Day?
Mwenyekiti wa Simba, katibu wa ulinzi, ajumbe zote,
Yeah, Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana.
wote wa CRDB,
Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi.
management ya klabu ya Simba kiongozwa na Mheshimiwa Kajura,
Hapa tume launch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi na goma lao linakuja la wana Simba, kwa wataenjoy sana.
wana Simba waandishi wa habari, na watani wetu, habari ya sasa hivi.
Kila ngoma unatoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto.
Kwa niaba
Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwanza, mimi jua nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba.
ya bodi ya klabu ya Simba
Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa.
kazi zote ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi,
Watu wengi sana hata kupiga dada na 10 hawajui. Kwa hiyo nikwambia kwa tunge ngoma ya mpira lazima itakuwa ni kitu kigumu.
lakini nimeona nami niseme kidogo.
Mimi naipenda Simba na nikiperform na mashabiki wanajua sasa kama huyu ni Msimba mwenzetu.
Kwanza nawashukuru sana benki ya CRDB kukubali kuingia partnership hii
Kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani.
klabu bora
Ndio.
Tutegemea katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Simba, klabu ambayo
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu wachezaji huwa wanaondoka na wanaondoka.
miaka 7 kwa kweli
Kwa nimejifunza hilo na nafikiri nyimbo itakayokuja haitakuwa na majina, ila tu itakuwa na viongozi, Mo hawezi kukosa.
haikuwa kazi rahisi kwa mabenki haya kuingia kufanya kazi na vilabu.
Kwa hiyo ni hivyo, majina ya wachezaji sitawataja sana kwa sababu najua wachezaji mara nyingi huwa wana
Tumetathmini, tumegundua kwamba Simba ni sehemu sahihi.
Ulipokeaje usajili wa Onana? Yaani ulipokea ukiwa wapi baada ya kusikia Simba wamesajili Onana ile saa 7 kamili?
Simba hatuna dogo. Tuliona jambo hili haitoshi tulifanya ofisini, kwa ukubwa wa benki hii tukasema hapa panatutosha.
Yeah, nilikuwa niko home tu, nilikuwa niko home na check movie, nikamwona Onana, nikamfuatilia vizuri Onana. Baada ya kusikia msajiliwa, nikaona mchezaji fulani hivi ana vitu vingi sana katika mwili wake, anaweza kutana, anaweza kupiga kevu mbali, anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, ana vitu vingi vya mpira ambavyo vitatusaidia sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Niwaombe sana wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, tuoneshe ukubwa wetu,
Wale wanaosema Onana ni Agustino Okla aliyechangamka, una nini la kuambia?
Hiyo ni Cristiano Ronaldo alochangamka.
twende kwenye matawi yote ya benki hii nchi nzima wakapate huduma za benki hii.
Hiyo ni Ronaldo kwa sababu anaweza kukevu mbali, anaweza kupiga mashuti mbali, anaweza kusogea, anaweza kuassist, anaweza
Karibu sana CRDB.
kupenya kwenye mabeki wawili watatu. Ni mtu fulani muhimu sana. Yaani sio level za kina Okra, ni level za kina Ronaldo.
Sisi kama Simba Sports Club tunawahakikishia benki ya CRDB kufanya kazi nanyi mabega kwa bega ili
Umefurahi kumpora mtu mchezaji airport?
Sitaki kuzungumzia hilo.
kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu ya maendeleo, na huku tukizingatia kwamba CEO wetu ndugu Imani ametoka kwenye bank industry.
Sitaki kuzungumzia, lakini masuala ya kuchukua wachezaji nafikiri hayo Simba na Yanga yapo. Na nafikiri kama kwa mchezaji mzuri ambaye anajua mwenyewe hawezi kupolwa mchezaji.
Kwa hiyo ni mtu anafahamu mabenki yanahitaji nini.
Anaangalia tu bana yeye Afrika teni bora nani? Kwa Simba kwa teni bora, wengine hawa hawapo kabisa kwenye teni bora, hata tu 20 bora hawapo.
Kwa hiyo tuna imani kwamba benki ya CRDB itafurahi uwepo wetu kama partner wetu.
Kwa nini mimi niende kwenye kwa wao? Kwa nini nisiende Simba Sports? Mchezaji mwenyewe anaamua tu. Sababu Simba sasa hivi tayari ipo katika level za juu za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo mtu akiambiwa achague, hata wewe huwezi kukubali shida bana. Lazima upende raha tu.
Lakini pamoja na
Au
Mzungumzie beki Che Malone. Ahmed kakatamba sana.
Simba kufanya kazi CRDB,
Wewe unasema umecheza mpira na unacheza mpira, tunakuona golikipa.
yeah.
Ukiona beki mwenye miraba minne kama ile, jitu refu kweli kweli, kuna nini kinaongezeka golini ama unaongezeka kwenye timu?
hii ni njia mojawapo ya vilabu hivi kukua. Vilabu hivi vinaendeshwa kwa gharama kubwa.
Yeah, Inonga ni mzuri sana chini, piga tackling vizuri, ana block vizuri, lakini mtu wa juu pale kama hiyo, sababu tumeangalia hata timu ya Utopolo amefunga magoli mengi ya kichwa.
Tunaamini partnership hii ya CRDB itatusaidia pato letu ili kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa bora. Sasa tuko namba 7, nadhani kwa partnership hii na CRDB mwaka huu
Kwa hiyo unakuta kabisa kama watu hao wa nyuma ni wadhaifu kwa juu. Kwa hiyo sisi tumempata mtu ambaye juu yuko vizuri, chini yuko vizuri. Nafikiri atatusaidia sana na speed, anaweza kufika sehemu kwa wakati, anaweza kuziba kwa sehemu kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri atatusaidia sana. Wewe Enongo mnamjua, ni mtu fulani hivi ambaye tushamjua kwamba ni beki wa namna gani.
Simba pamoja na yote, pamoja na tukio hili muhimu,
Mimi nikaenda Manchester pale Maguire na Enoch Inonga, namchukua tu Enoch Inonga, Maguire na mimi nisubiri pale kwa sababu naona kabisa ananifanyia kazi ambayo mimi naitaka.
kwa sababu ni tukio la klabu, ni vizuri tukazungumza masuala kidogo.
Bwana Tunda, tumeshuhudia klabu yako pendwa ya klabu ya Simba ikiwa inaendelea na usajili, lakini kanuni zimetoka za CAF
Yeah.
Klabu ya Simba pamoja na partnership hii, mwaka huu imejizatiti kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano yote ambayo tutashiriki ya nje na ndani ya Tanzania.
sasa, anayeshiriki klabu bingwa barani Afrika na anayeshiriki shirikisho. Ukipigwa klabu bingwa hatua za kwanza, unarudi nyumbani Mwembe Chai kupika chai. Tazama klabu yako ya Simba unaiona ikielekea wapi msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako msemaji wenu anatamba kwamba anautaka ubingwa.
Mwaka huu unyama utakuwa mwingi
Yaani hili swali wewe ulikuwa unataka uulize la upande wa kule, ila tu mbona bora uulize huku. Kwa
Umesoma Cuba.
hapa Tembo pale Simba.
sababu yule kule ndio anaongoza, yule kule anaongoza kwa kwenda shirikisho. Anakutana na vibonde vya kushuka daraja, anajisifia kuchukua medali.
Tumesajili
Kwa nakwambia hivi, sisi yani sisi ni mara moja tu tuli mistake.
vyumba vitatu vimekuwa
Lakini point kubwa yule jamaa anaingia, kila akiingia anaambulia kule.
hivyo vinavyokuja
Kwa hiyo yani nyinyi swali mnampeleka kwa upande wa pili. Wajiangalie kwamba anytime Wakitoka kule tena hamna mbeleko tena kule.
Bahari 10%,
Hakuna mbeleko.
Wakitoka kule
Hivi karibuni
Nyumbani.
wanaenda kunywa maji ya madafu kule
mimi
Kweli. Bwana, Simba nafasi ya 7 barani Afrika.
Gamboni.
tumefanikisha
Yes, makofi kidogo.
Klabu ya Yanga.
kumsajili mchezaji
Tumeshika mic bwana.
Pigeni tunataka maneno.
Huu mtihani mzito, mtihani mzito.
Wewe saba mchezo.
Usiseme hivyo Tunda.
Saba.
moja maarufu,
Saba.
Bwana, Yanga nafasi ya 16, alama 16 aliniambia.
na hivi karibuni tutamtangaza,
Na kwa namna mashabiki wa Yanga wanaona kama wameonewa, wao wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
ambaye tunaamini
Simba nafasi ya 7 ameishia robo fainali tu. Una la kusema hapa?
atakuja kuleta furaha akishirikiana na wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora.
Shirikisho kama mke mwenza tu. Yaani shirikisho sio kwamba eti beji angechukua kombe angepanda pointi 5 tu.
Hivyo nimshukuru sana ndugu Mohamed Dewji kwa kazi kubwa ambayo tumefanya.
Sio pendo wangu, hata angechukua kombe lenyewe angechukua angepanda pointi 5 kutoka namba 20 na ngapi.
Lakini pia nitoe ombi kwa benki ya CRDB na benki ya klabu ya Simba, kadi ile namba 1
Kwa hiyo ingekuwa vile vile. Kwa hiyo yani shirikisho ni mtu ambaye anasema jamani, kutokana na huyu asipate aibu aje huku. Kwa hiyo sasa hivi yani lazima apate aibu. Kwa hiyo shirikisho nini?
nataka kwa heshima ya ndugu Dewji apewe ndugu Mohamed Dewji.
Shirikisho kitu gani? Kwa point kubwa ni kwamba anakuja kupambana, apambana na wanaume. Wewe unafikiria leo niambia Utopolo angekuwa klabu bingwa, ungemwona hata robo finali?
Labda hawapo wenyewe.
Wewe hapo nakuuliza. Wewe nakuuliza. Wewe si mchambuzi, mwandishi.
Mtaa huu nyumba inauzwa hii.
Na jitihada zake zote
Wewe unaona? Au kwa umuone kwa sababu kundi lake katoa nani? Katoa na
Al Hilal
Al Hilal.
Al Hilal.
Omdurman.
Al Hilal ana Mamelodi Sundowns. Al Hilal ana Al Ahly.
Eh. National Al Ahly.
Unaonaje?
Shughuli ingeishia pale.
Wenye wivu wajinyonge.
Unauliza sasa, hata ukitoa milioni bilioni 3.
Mashallah. Hebu msogee hapa tuwaone.
Ukitaka kuchukua bilioni 3 katika akaunti ya Mo, yaani hata kutikisika hivi haitikisiki.
Kwa niaba ya wachezaji wengine,
Okay.
Kwa hiyo milioni 600 ni hela ndogo sana ambayo sisi wote tukalipa na akaja huku tukamwambia weka benchi kina Baleke waanze, utaingia sub.
Unamzungumza Mayele hapa.
Ndio.
Anakaa benchi Simba. Anaanza Baleke.
unyama unyama
Simba sasa hivi.
Umeona tweet lakini?
Kitu nimeiona.
unyama mwingi
Unaisemaje tweet ya tajiri?
Tajiri nimeiona. Ujue tajiri wachambuzi wengi
yupo.
Hapo ipo kwenye profile yako pale hujamtoa.
yupo, siwezi kumtoa. Kama Mo Dewji akizungumzia swala la kishabiki, anazungumza kama mshabiki, akizungumza swala la kichama kama mwanachama, akizungumza swala la nani anazungumza kama vile ni mwekezaji.
Umewaona? Waseme waseme kidogo.
Kwa hiyo watu wa mdefine Mo katika sehemu kuu tatu. So mtu anasema nataka tamaa, nataka tamaa, anahama Simba, anaondoka. Kasema anaondoka. Yule ni mshabiki wa Simba. Yaani anataka aondoka kama mwekezaji, anakuwa ni mbaki ambaye ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo
Kwa hiyo ushauri wako kwa waandishi wa habari ama wachambuzi hao?
wachambuzi, acheni ushabiki katika uchambuzi. Yaani ujue zamani ilikuwa ili uelewe lazima usikize redio. Mchambuzi anakuelezea kitu ambacho wewe hujakielewa. Lakini this time yani nani anakuwa kama vile yani mchambuzi kama vile mshabiki tu na yeye. Sababu jana kapoa milioni 3 na mtu fulani, basi ikifika hapo, yule jamaa hatari sana yule. Anakosa lolote yule. Ndio mimi leo hata tukiangalia mpira, tukiangalia match full game, tukiangalia maneno ambayo mchambuzi atasema ni maneno ambayo sisi tumeyaona.
Huyu ni MVP. Wachezaji hao hawaonekani Ulaya,
Kibo mpira shuti la nje pale. Sasa ninaona shuti la nje.
lakini kaja unyamani.
Zungumza vitu ambavyo mimi sivijui.
Au sio?
Bwana, mfumo wa Simba ni 4-3-3. Kwa hiyo Baleke atakiwa kushambuliwa aje ndani, ambapo mtu mwingine hawezi kujua. Tukishambulia Baleke atakiwa atanue, aende kulia, aende kushoto. Yaani hivyo vitu ambavyo mchambuzi atakiwa avizungumze, vitu ambavyo mshabiki havijui.